Lakini kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees as we
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka, haziwezi tendeka.
Marahaba mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya maoni yako ndani ya runinga ya Hope Channel Kenya. Leo tunazungumzia kuhusu kupanga uzazi, na kwa mara zote tunapotaja tu kupanga uzazi, hasa walengwa ni wanawake, lakini Kenya imeteuliwa kuwa taifa la kipekee ambao watakuwa wanafanya utafiti kuhusiana na hili suala la kupanga uzazi haswa kwa wanaume. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili? Ili kupata hali halisi, tuingie mitaa ya Nairobi tupate maoni ya Wakenya.
Mimi hiyo kitu na siwezi kubali kwangu kwa sababu yani Mungu alisema tuzaane kwa sababu hawezi kubali, hawezi jua pengine yani huyo mtoto wako atakuwa rais wa kesho.
Kwa maoni yangu mi naona wanaume wastahili kupanga uzazi juu hii maisha venye iko imekuwa changamoto mingi sana, juu hata kazi hakuna, hakuna nini. Mtu kama mimi navuruta mkoko, sasa ile mahitaji ya kusaidia ni mwanamke hata hakuna, hata sasa wacha hao watoto.
'Cause Mungu alituweka hapa tujaze dunia, so mi nimekataa hiyo kitu.
Siungi mkono kwa sababu kwanza ni kinyume na maagizo ya Mungu, na pili, kama mwanaume akiwa tuseme kama mimi binafsi, mimi niko na miaka kama chini ya miaka 35 na niko na watoto mbili already, alafu niende nikate, na then for a while bibi yangu kwa bahati mbaya ama nzuri aage, that means nikioa tena hakuna chances ya mimi kupata mtoto. Hiyo haiwezekani. Kwa maoni yangu tu binafsi, mimi siwezi, na hata sifurahii kwanza hata rafiki yangu akuwe na hiyo mpango kabisa kabisa. Sifurahii hata rafiki yangu akuwe na hiyo mpango ya kitu kama hiyo. Hiyo kitu ingefikiriwa tena zaidi. Hiyo ni kama kukosea mtu haki yake, sababu sasa ukimshawishi afanye, in future time afikirie kuzaa, hakuna venye unaweza reverse hiyo kitu. Itakuwa sasa umemkosea hata haki yake. Miaka kuishi ni mingi, ukimfanyia akiwa na 28 alafu akifikisha 40 something hataki kuzaa, itaenda aje?
Mwanaume kukatwa inakuwa ngumu kwa sababu kwa nyumba tuko wawili na mkataba ya nyumba venye tunajua kuna mpangilio wa uzazi. Tumepanga na bibi kuwa hapa mpaka hapa tupate mtoto, na hiyo nafikiri inaweza kutosha. Sina sababu za kusema kwamba mimi nami pia niende nikakatwe, kwa sababu nikikatwa yeye naye pia ule mkataba ambao tuliwekeana, yeye akatwe, mimi nami nikatwe, sasa itakuwa tunalea, lakini mmoja wetu akiondoka hakuna mwingine anaweza saidika hapo. Kulingana na population ya watu hasa hapa Kenya inaonekana kuwa mingi, lakini kulingana na mambo ya Mungu, yeye mwenyewe alituleta hapa duniani, anajua kila mtu atalala vipi, atakula nini, yeye ndiye anajua. Tukisema tunapanga, labda tutakuwa tunaenda kinyume na Mungu, kwa sababu tukisema saa hii siwezi zaa watoto 10 kwa sababu ya ulezi utakuwa kidogo unanilemea, ni vigumu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua mtoto wangu atakula nini, atalala vipi.
Lakini hiyo mambo ya kufanyia wanaume family planning sioni ikiwa poa. Juu sasa mtu akae vyenye aliumbwa na Mungu. Juu sasa hata unaweza fikiria uongeze bibi mwingine, si unaona hiyo mambo itakuwa mbaya. Kwa hivyo mimi siungi mkono kabisa. Wacha mtu akae vyenye aliumbwa na Mungu. Alafu hata watoto saa ingine wanaweza enda na mama yao. Unaona unabaki peke yako. Sasa itakuwa mbaya.
Mama, as long as mama hana shida, but kama mama ako na shida, it's a two-way traffic. Kama mama ako na shida, mzee anaweza fanya. Though it goes na kuelewana, juu kuna wanaume wengi hawawezi taka hiyo. But
Mume wako unaweza taka afanyiwe?
personally juu mi sina complication yeyote, siwezi taka afanyiwe. Mi am okay nikifanya.
Yeye siwezi taka afanye. But kama niko na shida, naweza taka yeye afanye. And I'm sure hawezi kataa. Juu hawezi taka tukue nao watoto wengi wenye hatutaweza kuraise.
Mungu najua huyu mtu atakula nini, atakaaje na maisha yake anajua. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama kutegemea Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu ndio anaweza yote.
Hiyo swala yenyewe sio nzuri, ama katika kibibilia tunaona kwamba Mungu anatuumba na viungo vyote, so ni makosa sana kurekebisha kazi ya Mungu. Kuna wale ambao hata hawana hiyo opportunity wanaitamani, so tukifanya hivyo, ule mwenye hana hiyo uwezo tutakuwa tunamuumiza. Kama atajua tuko miongoni mwetu, ataumia kiroho sana, atasema kwa nini basi Mungu angependa angenipea mimi basi amnyime yeye. Sio okay, kuna reason ambayo Mungu aliumba akasema kwamba na tuzaane na tuongezeke. So labda hiyo ni hali tu ambayo Mungu anaendeleza creation yake, anaendeleza mwenyewe. Unaweza jiepusha na kushika mimba. Hauwezi ati lazima upange nini hiyo inamaanisha kwamba labda wewe ni kahaba. Kwa sasa kila wakati unahusika katika yale mambo. So unaweza sahau kwamba uko katika hali yako ile ya mwezi, ukasahau. Sasa unachukua kinga hiyo ili kukuepusha na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Jimmy Bryan. Kwa maoni yangu naonelea ya kwamba men should be allowed to practice vasectomy because I think that is a joint responsibility. If a woman at times kama yeye ameweka, pia mimi in turn another time pia mimi niweke, because it's a joint responsibility. It's not only to the woman. And also just as a man, maybe you are having an intersection and you don't want to have a child, so you can just go that way because the lady can tell you that she's used it and she's not going to use it. So for your responsibility as a man.
Alipanga watu wawili ili wakae pamoja na wazaane. Sasa wanaume wakikatwa hawatazaana tena. Unajua wanaume wakikatwa, hiyo wamekatwa kabisa. Juu amenieleza wanakata hiyo pipe ya nini na iwezi ikikatwa sasa si automatically nini sperms iwezi produce, na hiyo sperms ndio wana nini watoto.
I am opposed to it. One, because we are Africans. Even the religious perspective, it is wrong. I'm a Muslim. We believe that you should not strangle. You know, strangulation, it's like you are killing the generation of tomorrow. So this is something that is Western idea, ideology. For me, I'll say no to vasectomy or family planning by men. Africa has enough resources that if we utilize well and we get good leadership, the resources that we have, the population cannot, the pressure that we have on population vis-a-vis the resources that we have, our population is still small. All our minerals are going to Europe, and them, they are cheating us with such ideologies like family planning, yet they are stealing from us. What is the basis? What is the philosophy behind having family planning? The argument has been that we do family planning so that we manage. You have a family, a small family that is reasonable, that is commensurate with the resources that you have per family unit, per household unit, I mean. So for me, what I believe in is that Africa should manage, should get its leadership. We should fix the leadership problem, the governance. If we fix the governance and we stop being influenced by the Western world, we should not, the population is still small. We need more people because we have the resources to accommodate all of us, to accommodate our big families. Traditionally, I believe I'm a believer in culture, and I'm a believer also in the Holy Quran and the Sunnah of the Prophet. I am opposed to family planning.
Supporting that because it is ungodly. Because even God, when he was creating the earth, he created a man and said to and told the, said in told the man to have authority over everything. And also he repeated this and said, "Let us subdue and fill the earth." So there is no way you can We can be saying that you are obeying that law and yet we are doing that. So actually I'm not supporting that.
When you do this and maybe you have already one child, when you need a, maybe an accident, that child come and die, you will be needing another one, but you have already done this. You see, will you not suffer because you don't have children? So according to that, I cannot support this motion.
Siungi mkono. Okay, kwa sababu according to the Bible theory, okay, God created human being to multiply and be fruitful. Okay, the time you do that, they would multiply. Okay, you have seen at women how they affect the human health. Okay, the time you family plan for men, they will not be able to go to work. Some hard work, they will not, they would do it. And yet the Bible says that the man should toil the land so that he can get what to eat. So to my advice, no.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maoni ya Wakenya kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza leo kuhusu kupanga uzazi na haswa kupanga kwa uzazi kwa wanaume. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Usikose kuungana nasi hadi wakati mwingine. Nimekuwa wako Robert Mose. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maoni ya Wakenya kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza leo kuhusu kupanga uzazi na haswa kupanga kwa uzazi kwa wanaume. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Usikose kuungana nasi hadi wakati mwingine. Nimekuwa wako Robert Mose.
Lakini kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees as we
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka, haziwezi tendeka.